Will run.
Yeah, what's up guys? I hope you're doing well. My name is Caroline Meshack. Welcome back to my channel. If you're new here, just click the subscription button for more interesting videos and stories. And guys, I am sorry for not posting like a month now. It has been a while, so I am sorry for not vlogging. I promise you it won't take that long again. So please, please guys, forgive me, and please, if you haven't subscribed, please just click the red button just below here, the subscription button, just once, and then the notification bell so that you can be notified when I upload a new video. Give this video a thumbs up. And guys, without further ado, let's get to our video today. So today I want us to talk about something that happened to me like a week before. So I want to know from you guys, have you ever been conned? How much? How it went? So for me, here's the story. It was a week ago. So I met this guy. It was just around the Machakos bus park. For those who know Machakos, it's somewhere there, around somewhere there, yeah. So I met this guy. He was just a gentleman. He akanisimamisha akaniuliza, sasa poa, I'm so and so, siwezi kumbuka jina vizuri, and I am looking for a place for a pharmacy actually. Kuna mama amepelekwa hapo, amevunjika mguu, so nilikuwa namfuata na I am new in this place, kindly can you help me? Nikajaribu kufikiria that name, sikupata, as in sijui chemist yoyote inaitwa hivyo Machakos. So mi nikamwambia hapana, sijui. Akaniuliza, are you in a hurry? Nikamwambia hapana. So tukiongea ongea, another guy came. Wakaanza kuongea sasa, hello, hello, I am so and so, nilikuwa najaribu kuulizia pharmacy fulani, so unaweza kuwa unaijua? Akamwambia jina. Okay, of course the name siwezi kumbuka juu ilikuwa tu jina ya uongo. So akamwambia, yeah, I know the place, I know the place, it's there somewhere hapa chini tu. I was like, anyway. So yeah, wakajaribu kuongea, akamwambia atampeleka sasa kwa hiyo chemist. I don't know the difference between a chemist and a pharmacy. They are the same. So akamwambia atampeleka. Then after kusema hivyo, akamwambia tunaweza juana, by the kujuana si kubaya, cause she was willing to help me, tunaweza mjua. Akasema yeah, sure. Akaniuliza jina, nikamwambia jina yangu. Akaniuliza wewe ni mwenyeji? Nikamwambia eh. Sasa hapo ndo story ilikuja. Sasa the first guy mwenye nilipatana naye wa kwanza akaniuliza, And are you married? Nikamwambia yes, I am married. Aha, akaniambia we do know you are a very lucky girl. Nikamwambia why? Akaniambia cause your husband loves you. Nikamwambia okay. Akaniuliza anafanyaga kazi wapi? Nikamwambia ako Nairobi. But for those who know me, wanajua bwanangu anakuwaga tu within. So I told him yeah, he works in Nairobi. So akaniambia sasa mahali anafanyaga kazi kuna msichana anamfuata na ameenda kwa uganga na anataka tuachane mimi na bwanangu. So I was like, Just because the way waliongea na huyu mwingine the first time, nilisense hawa ni watu wanajuana. So simu yangu nilikuwa nimevaa hoodie, nikaiweka kwa mfuko, then nikaishikilia hapo na pesa yenye nilikuwa nayo nikaziweka tu hapo, nikashikilia hivi. So akaniongelesha, akaniambia huyu msichana alitumana nguo yako ya ndani ikaibwa. Hey, I was like, oh my God, my pant. Anyway, yeah, so akaniambia alitumana nguo ikaibwa, ikapelekwa Masii kwa uganga, ndio niachane na bwana. Akaniuliza kuna wakati ulikuwa unawashwa sehemu zako za siri? Nikamwambia hey. Akaniambia yeah, that's the time. I was like, what? So yeah, Then huyo mwingine akasema, "Hey, pia mi kama niko na shida fulani." Nikamwambia, "Yeah, I can see it. Wewe na bibi yako hampatani." Akamwambia, "Yeah, even last night you had a fight." Akamwambia, "Yeah, sure, umejua aje?" Nikasense, nikajua hapa kuna story, hapa kuna drama. So mimi nikasikiza tu. Hapa nikaambia Mungu, just protect me. I mean, yani I am just a funny person kwa sababu singetoka, singeenda. Nilisema I have to listen to their, yani to their craziness. So akamwambia, yeah, akamwambia, "Hey, unafaa uombe sana." Akaniuliza nenda sasa, nikamwambia, "Yeah." Akaniambia basi, okay, akaniuliza another question. "Kwa familia yenu mko wangapi?" Nikamwambia, "I am the only child." Akaniambia, "Hey, mama kushinda anakupigia simu." But of course mzazi hawezi kosa kupigia simu. Nikamwambia, eh. Akaniambia mamako anakuwaga na shida sijui ni pressure, sijui ni nini. Aha. Nikasema kimoyomoyo, shindwe. So akaniambia, sasa mamako anakupigianga simu akwambie, lakini kwa sababu anakupenda ndio maana akwambie. Nikamwambia, eh. So akaniambia, ndio sasa hii kitu ikutoke, you have to give an offering or something small. Nikamwambia, eh, mi hata saa hii sina pesa. Huyo mwingine akasema, eh, I have to give you something. Akamuuliza, sasa uko na pesa ngapi kwa mfuko? Akaniambia, I have like 16,500, something of that sort. Mi akaniuliza, na wewe msichana? Nikamwambia, mi sina kitu. Akaniuliza kuna account? Nikamwambia, mi hata sina account. Akaniangalia hivi akaniambia, "Are you sure?" Nikamwambia, eh. So huyo mwingine akaambiwa, wewe hebu utatoa hiyo sadaka, then I will pray for you and then things will get better. Akaniambia, wewe msichana, ni kwa nini hutaki kubariki? Unataka ukae na hizi shida? Unataka bwanako achukuliwe? Nikamwambia, eh, haina shida achukuliwe, but I can pray for myself. Ndio akaniambia, okay, it was pleasure to meet you. Akanipea mkono, nikamwambia hapana. So alinipea mkono nimsalimie, mimi mkono yangu si kutoa kwa poke. Ndio akaniambia, okay, it was pleasure meeting you, have a good time. Nikamwambia, you too. Mimi nikajipea shughuli nikaenda. Oh my God, nilishukuru Mungu kwa sababu ningekuwa yani, oh my, it was just only the favor of God. Ukiwa na Mungu, he will always protect you, protect your money, protect your family, protect your everything. That was a miracle. Of course it was. Kwa sababu yani I try to imagine ningewapea account number. Ningesema niko na account, ningewapea account number. What will I do? What can I do? Anyway, guys, if you have ever been through the same, comment down below how it happened. Na kama ulikoniwa, I'm very very sorry. Next time hautakoniwa. So yeah, thank you guys. Give this video a thumbs up. Thank you for listening. Just please, please support. Let us support each other. If you have a friend, tell her or him to subscribe to my channel. And guys, I love you. Nawapenda sana. Mungu awabariki. God bless you. And yeah, until the next time, bye bye.